Nilikuwa nataka nimwambie Zahra hivi, anaposema yeye kwa mdomo wake aliyokuwa nao kwamba yeye hasutiki, kwamba yeye akija huyo hata hakuna mkate mgumu mbele ya supu.
Eh.
Ha?
Ukitaka kujua hakuna mkate mgumu mbele ya supu, tunaona wale wambea wa mitandaoni, si tunawaona?
Aha. Sasa hao waambiwa mitandaoni, hao waambiwa mitandaoni na wao wanashindwa kujinini?
Subiri.
Kujiongeza. Hivi wewe mtu unatoka huko, umetoa kigoma chako huko, umevaa kijora huko, unakuja kunisuta mimi ndugu yangu?
Zahra, kuna
Unapoteza muda. Kama ndo unakuja kunisuta mimi, kijora umekivaa na mimi nakivaa mama. Unakatika mpaka chini na mimi naenda mpaka sebene nalala kabisa chini, tunaenda wote. Oh, nimekuja kumsuta Zara na mimi naambia, Zara yupi huyo? Huyu hapa kanisema vibaya, kwani ufanyi?
hata kama ni cha ukweli, wewe unajua ndio cha ukweli, unajua kuna sehemu alikosea yule mtu, una muda mwingine unamudu kabisa, kama hivyo unaweza kuza anasema kabisa
Leo shughuli
Bibi we.
anamjua. Kwa nini usende ukamwambia pengine umekosea, kukaa ukaanza kumsema kwa watu?
au unamsuta
Subiri sasa Zahra, wale watu wanaokusuta mara nyingi hawakupi taarifa wala hawakupi muda wa kujiandaa. Nakwambia tena, unakuja kustuka umekaa zako, yaani hauna habari kwamba unakuja kusutwa.
Ni kweli, ni kweli. Ahe.
Ndio mara nyingi nikwambia wanakupaga stress, maana ungekuwa unajua kama wanakuja kisaikolojia, wanakuja kunisuta na sutana nao.
Kesho shogangu utasutwa, unaambiwa.
Hivi shoga yangu.
Ewa, au unajua yani ushapo taarifa kuna watu wanakuja kukusuta, lakini wale mara nyingi umekaa umetulia, pengine haki ya Mungu kuna mume wako, umetulia ndani, unasikia Kigoma nje unatolewa.
Hapo huyu ashaye kusutwa huyu. Ushaye kusutwa
Unajua kuna kitu nimekumbuka, kama TRA wakiwa wanavamia maduka tofauti kwenda kukagua michakato yao.
maduka.
Mwenzako ataipata taarifa kupitia wewe hapo.
Sasa ndo ninasemaje, mimi nitakaa kama yule ambaye mithiri ya mtu ambaye hajalipa kodi.
Leo mmenichekesha.
Sijui mmenielewa. Na kijora changu nimekaa pale nikisema, na mimi naunga.
Sasa ndio nakwambia hivi, hawakupi taarifa na wakati ndio maana nikasema ukishakupa stress uombe, ukishatoa stress unajipa stress nyingine, kwa sababu hiyo pia kujiandaa kisaikolojia bado ni stress unajipa, kwamba
Sana. Sana.
Wallahi.
najiandaa hapa muda wote atakuja. Mariam, mimi kuna siku nishakwambia sijui niliwahi kusutwa tena sikusutwa. Kwa siku nishakuuliza umewahi kusutwa, umewahi kuniuliza?
Leo kusutwa.
Nikakwambia hivi nilitaka kusutwa
Ni
Ehe.
ila hiyo siku nasutwa sikuwa vizuri.
Ehe.
Ila sasa uzuri na pambe nyuma wakaja wakasaidia ile kusutwa.
Ehe.
Ila kusutwa kwa sababu gani? Huo umbea.
Sasa usutwe na mumeo yupo. Ukiwa mwanamke aibu.
Hiyo ilikuwa mambo ya shule, tupo shule.
Ndio yani hapo ulizungumza
Aziza.
Sasa ndio maana nikasema hivi na hivyo wanakuja kunisuta, sikuwa na taarifa kama nakuja
hivi.
Unamwona Aziza?
kusutwa. Kama ningekuwa na taarifa na kama hata kama naumwa ningekuwa nimeshaje.
Eh.
Ndio maana naambia Zahra muda mwingine huwa hujiandai. Sasa ukiwa unajua unakuja kusutwa,
Na kweli.
Eh.
hata kama mumeo yupo unajiandaa. Hapa nasema kwamba mume wangu, yani utatafuta sababu yoyote ili wakusutie huko mbele.
Ngoja nimuulize msikilizaji, kwa mwanamke anayetusikiliza hivi sasa.